Ahlan wa sahlan, marhaban msikilizaji, kipindi cha Bahari Elimu Radio 47, hapa ndipo MC Gatanga. Leo hii nipo ukanda wa Pwani, eneo la Likoni hapa, na naweza kukutana na Malenga Sofia, ataweza kutugania shairi hapa kama limeweza kuandikwa na mtunzi Ali Mwakaga. Sofia, shairi linasemaje?
Ni ipi faida yenu Mahasidi?
Asante. Shairi nasema ni ipi faida yenu mahasidi? Haya Sofia, twende nalo.
Faida yenu ni ipi jamani? Wito huu mahasidi unawahusu njooni, mlo nazo ni kusudi zisona faida ndani, za ndugu zenu juhudi, wivu mwazioneani. Ni ipi faida yenu mkisha husudu watu? Raha yenu ni kuona wenzenu wakiteseka, wala hakuna cha maana ambacho mnakitaka. Mnashindwa kupambana, ufukara kuepuka. Ni ipi faida yenu mkisha husudu watu? Acheni ushirikina vya watu kuvitamani, riziki anopeana ni yalo juu mbinguni. Kwake linawezekana lolote ulimwenguni. Ni ipi faida yenu mkisha husudu watu? Wengi wenu ni wavyele sana, tunawaheshimu, yani muradi msile ila ishibe mizimu. Mwafanya hili na lile, kisha mwawa wakarimu. Ni ipi faida yenu mkisha husudu watu? Wengi wana familia zinazotegemea, vipi tazipambania mbio mkiziendea. Omba omba kwenye njia, ndio mnavyoombea. Mazidi mwatakani kwenye maisha ya watu. Wengi wana familia zinazotegemea, vipi tazipambania mbio mkiziendea. Omba omba kwenye njia, ndio mnavyoombea. Mahasidi mwatakani kwenye maisha ya watu. Mtunzi Ali Mwakaga.
Asante Sofia kwa shairi lako zuri kabisa. Mimi ni MC Gatanga na hapa ndipo.